Wa huwa alladhi madda al-ardha, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye madda al-ardha, ameikunjua ardhi kama vile jamvi, kaikunjua kama vile jamvi. Basi la habari ya kuwa ardhi iko mduara ni vile vile, lakini wewe ukitoka hapa kama uenda Pangani, ukiangalia hivi utaona kana kwamba haiko mduara, na kila unapofika ukianza mwendo utaona kama haiko mduara, lakini la, munazila fil ardh, kwa angani yazunguka kama inavyojulikana katika mahali pake, jiografia ziko. Wa huwa alladhi madda al-ardha, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kainyoosha ardhi, kaikunjua. Wajaala fiha rawasi, akaweka juu yake, fi bimaana ala, wajaala fiha rawasi. Ndio kuuliza fi ndani ya harfu hizi zinabadilishana maana. Maana ya ala inakuja fi, maana ya fi inakuja ala, wa hakadha. Inakuja. Akaweka juu ya ardhi majabali yenye kuthibiti, jibalan thawabita, jibalan thawabita, kwa hikma, kwa hikma. Nini hikma yake? Yale majabali yanaifanya ile ardhi mtingishiko wake ni mzuri wa kawaida, hauwapi watu tabu, kama vile mnavyopanda katika dau mathalan, mtingishiko wake ule mkeka nini ile vitu vile, inakwenda vizuri kabisa. Na ardhi kwa inazunguka kama tunavyoambiwa, basi mzunguko wake utakuwa ni mzunguko wa utuvu kwenu, hamtakuwa tena wale wenda huko wale wenda huko kwa sababu ya mtingishiko. Majabali ka watu wapate kutulizana. Wajaala fiha rawasi wanhara, na mito. Wa min kulli thamarati jaala fiha zawjaini ithnaini, na katika matunda yote amejalia Mwenyezi Mungu ndani ya hayo matunda namna mbili, namna mbili. Utakuta haya madogo, haya makubwa, haya meusi, haya sijui meupe, haya sijui yako hivi, haya yako vile. Hiyo ni tafsiri ya mukhtasar kwa jumla, lakini wewe ukipeleleza utakuta hivyo viwili viwili viko vingi ndani ya hayo matunda. Hili liko hivi, liko hivi, hii har, hii barid. Kula tikiti maji ndiyo la teremsha pressure na nini, lakini baridi sifa yake. Asali, asali har, sifa yake ni kama ni har, na harara ndani yake, wa hakadha. Tayeb. Yughshi al-layla an-nahara, yughshi al-layla an-nahara, anaufinikisha usiku mchana, anaufinikisha usiku mchana. Laila bidhulmihi an-nahara bidhulmatihi, al-laila bidhulmatihi, lile giza lile Mwenyezi Mungu amelileta liufinike ule mchana.
Umefinikwa mchana na huu usiku. Jua likitua, ukiona giza laingia, kwamba lafinika ile nuru ya mchana. Kazi ya Allah hiyo subhanahu wa ta'ala. Na yote ni kama nafi, inna fi dhalika almadhkur la ayat, hakika ziko katika hayo yaliyotajwa dalili nyingi, ala wahdaniyatihi ta'ala, jua kwa Mwenyezi Mungu yuko peke yake, lakini liqaumi yatafakkarun fi sun'illah, kwa watu wanaotafakari katika kazi ya Mwenyezi Mungu. Dhahir. Wa fil ardi qita'un mutajawirat, pana katika ardhi vipande ambavyo ni vyenye kugandamiana, mutalasiqatun. Faminha tayyib wa sabikh wa qalilu rai'i wa kathiruhu. Kipande hiki ni kizuri, kipande hiki ni kina kiunyu, hakioteshi. Kipande hiki ukilima mavuno kidogo, hiki ukilima mavuno mengi. Wa huwa min dalaili qudratihi ta'ala, zote ni miongoni mwa dalili za uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa jannatun, na mabustani, min a'nab, ya mizabibu. Wa zar'un birrafi atfun ala jannat, wa zar'in wal jarri ala a'nab, na mimea. Wa nakhilun sinwan, na mitende pacha yenye machipuko mamoja. Sinwan, pacha, jamu sinwi. Wa hiya nakhalat yajma'uha aslun wahid, ile mitende mingi lakini shina lao moja. Watatashaabu furuuha, hutawanyika hutapanyika yale matawi yake. Wa ghairu sinwan, yani munfarida, mengine utakuta uko peke yake tu. Tusqa bitai aljannatu bima'in wahid, hunyeshelezwa bustani hizo kwa maji yale yale tu. Waliya yusqa ayil madhkuru, hivyo vilivyotajwa vyanyeshelezwa kwa maji hayo. Wanufaddilu ba'daha ala ba'dhin fil ukul, tunafadhilisha tunafanya bora binnun. Waliya wayufaddilu ba'daha, baadhi ya hivyo vipande, ala ba'dhin, juu ya vingine, fil ukuli, katika matunda. Pengine utakuta hapa muhogo wake mtamu, pale muhogo wake mchungu kweli kweli, wakadha, katika hizo namna za farqa. Bilammil kafi ukul wa sukuniha ukul, famin hulwin wa hamil, kuna ya tamu, kuna ya gwadu. Wa huwa min dalaili qudratihi subhanahu wa ta'ala, yote hayo ni katika dalili za uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yaqilun, pana katika yote hayo dalili nyingi kwa watu wanao yatadabbarun, wanaozingatia wakafikiri mambo vizuri, ziko dalili dhahir. Allahu a'lam.
وإن تعجب فعجب قولهم أإذا كنا ترابا أإنا لفي خلق جديد. أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. صدق الله العظيم.
Ajabun qawluhum a idha kunna turaba a inna lafi khalqin jadid. Na ukistaajabu ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kukadhibisha kwa makafiri kukukadhibisha wewe, basi ajabu hakika ya kustaajabiwa, qauluhum ni neno lao, watu wanakanusha kufufuliwa. Aidha kunna turaba, hivi tutakapokuwa sisi ni mchanga. A inna la fi khalqin jadid, hivi sisi tutakuwa katika umbile jipya. Wa in taajab bidghami alba'i fil fa'i, kama tunavyosoma wa in taajab fa'ajabun, hiyo si idgham, ni wabitahqiqiha. Wa in taajab fa'ajabun ndio tahqiq, lakini idgham wa in taajab fa'ajabun, wa in taajab fa'ajabun. Idgham gani itakuwa hiyo? Mutaja mapatana hivyo, mapatana hapa kwa mutajanisaini na labda kwa hapo mutaka. Kwa hiyo unaweza kusoma Qur'ani sahihi wa in ta'ajab fa'ajabun. Tayeb. Ukistaajabu ya Muhammad kukukadhibisha makafiri, basi ajabu hakika ya kustaajabu ambalo ni hakika listaajabiwe Ni neno lao munkirina lilba'th, aidha kunna turaba a inna la fi khalqin jadid. Wanastaajabu hilo, eti hivi tukiwa au tukishakuwa sisi ni mchanga, hivi sisi tutakuwa tena katika umbile jipya? Haina haja kustaajabiwa, lianna alqadira ala inshai lkhalq, kwa sababu yule anayeweza kuanza viumbe, wama taqaddama ala ghairi mithalin, ala ghairi mithal, kaanza pasi na mahali alipoiga. Unaweza ukatengeneza kitu umeiga mahali, Mungu hakuanza kuiga. Sasa yeye hawajui kwamba anayeweza hivyo ni qadirun ala iadatihim, mwenye kuweza kuwarudisha. Kawaumba kama ulivyo mtu ulivyo, Mungu hakuchukua mfano mahali kama ulivyo akakuumba. Sasa kukurudisha eti itakuwa ajabu, itakuwa haiwezekani. La. Wa fil hamzataini fil mawdi'aini at-tahqiqu, kama tulivyosoma, wa tahqiqu al-ula tashilu ath-thaniya wa idkhalu alifin bainahuma ala al-wajhaini wa tarkuha. Wa fi qira'a bilistifhami fil awwali wal khabari fi ath-thani, a idha kunna turaba inna la fi khalqin jadid. Inna a idha kunna turaba inna la fi khalqin jadid. Dhahiri. Wa ukhra, na katika qiraa kingine aksuhu, kinyume chake, idha kunna turaba a inna la fi khalqin jadid ulaika alladhina kafaru birabbihim, hao wewe ni ambao wamemkufuru Mola wao, wamemkanusha. Na ndio hakika ya kufuru. Kufuru ni kule kukanusha neema. Dhahir. Sibabu almuslimi fusuq wa qitaluhu kufr. Sasa ukipigana na Muislamu ya ukafiri kafiri, la wakanusha neema. Uislamu hautaki watu wapigane. Sasa hawa wamemkanusha Mola wao. Au laika la ghalalu fi anaqihim, na hao wewe mapingu ya shingo yatakuwa katika shingo zao. Aghlal, mandakozi, ndio hao mapingu ya shingo. Wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun, na hao wewe ni watu wa motoni, humo watadumu. Waliyadhu billah. Wanazala fi istijalihimul adhaba istihzaa, ilishuka aya ijayo katika kuitaka haraka adhabu kwa kucheza shere tu. Wanaitaka haraka haraka adhabu iwashukie kwa kucheza shere tu, ikashuka wayastajilunaka bisayiati qabla alhasana, Wanakuhimiza himiza adhabu kabla ya rehma. Wayastajilunaka, wanakuhimiza himiza bisayia aladhab qabla alhasana arrahma. Waqad khalat min qablihimul mathulatu, na hali ya kuwa zimekwishapita kabla yao adhabu za watu mifano yao. Jamuul mathula biwazni samura ay uqubatu amthalihim min almukadhibin, wako waliopita waliokadhibishwa wakaadhibiwa adhabu tofauti tofauti. Afala yatabiruna biha, hawazingatii kwa adhabu hizo. Wa inna rabbaka ladhu maghfiratin linnasi ala dhulmihim, na hakika Bwana wako ni mwenye msamaha kwa watu pamoja na kufanya kwao vibaya. Pamoja na kuwa watu wanafanya vibaya, lakini Mungu awasamehe. Wayafu an kathir. Wa illa, na kama si hivyo, lam yatruk ala dhahriha dabba, asingeacha juu ya mgongo wa ardhi chochote kinachokwenda. Wa inna rabbaka la shadidul iqab, na hakika Mola wako ni mkali mno wa adhabu, liman asahu, kwa mwenye kumasi, ay wadama ala dhalika, akadumu juu ya kuasi. Wa ila anaweza kuasi mtu kisha alafu akarejea, Mungu akamsamehe. Lakini yule ambaye endelea endelea mpaka akafa, Mungu kwa huyo ni shadidul iqab. Wa yaqulu alladhina kafaru, wanasema wale ambao wamekufuru, laula unzila alayhi ayatun min rabbih, basi haiteremshwi basi juu yake miujiza kutoka kwa Mola wake. Halla unzila alayhi ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayatun min rabbi kal asa wal yadi wan naqa, fimbo, mkono, ngamia. Manabii waliopita baadhi ya miujiza yao ilikuwa ni hiyo. Innama anta mundhir, hakika si mengine wewe ni mwenye kukhofisha tu, mukhawifu lkafirin. Walaisa alaika itiyanu layat, si juu yako kuleta miujiza. Walikulli qaumin hade, wana kila jamaa kiongozi, kila kaumu ina kiongozi wao. Nabiyun yad'uuhum ila rabbihim, nabii anayewalingania wao kwa Mola wao. Bima yu'tihi min alayati la bima yaqtarihun, kwa zile ambazo humpa Mwenyezi Mungu hizo nabii huyo katika miujiza, si kwa kile wanachokitaka wao. Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha, Mwenyezi Mungu anajua kile ambacho hubeba kila mwanamke. Mwenyezi Mungu anakijua kile ambacho hukibeba kila mwanamke, min dhakarin au untha. Mwanamke huyu kabeba mtoto wa kiume Mwanamke huyu kabeba mtoto wa kike, Mungu anajua. Wa wahid wa mutaaddid, ni mtoto mmoja, ni pacha, ni zaidi ya watatu, zaidi ya wawili, wa ghairi dhalik, na mengineyo. Kama daktari anaweza kujua mimba hii ni pacha, lakini hajui mimba hiyo akizaliwa huyo mtoto atakuwa muovu, atakuwa mwema. Hakuna daktari anajua habari hiyo. Kwa hiyo itabaki pale pale, Mungu peki yake ndiye anayezijua mimba. Mtoto huyo atakuwa mrefu kiasi gani, atakuwa na umri wa miaka mingapi, riziki yake ni ipi, yeye atakuwa rais huyu, yeye atakuja kuwa waziri huyu. Daktari gani anajua hiyo? Ni pale pale, Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha wa ma taghilu al-arham, na kile ambacho inakipunguza mifuko ya uzazi. Tanqusul arham min muddati alhaml. Mungu anajua mimba hii itazaliwa kwa miezi 6, miezi 9, miezi 12. Kawaida ghalib miezi 9, lakini pengine mimba hiyo itazaliwa kwa miezi 6, na wako waliozaliwa na wakaishi kwa miezi 6. Wama tazdadu, na kile ambacho hukizidisha mifuko ya uzazi. Minhu ay min almadhkuri min muddati alhamli, mimba hii itazaliwa kwa miezi mingapi? Hiyo ni habari ya Mwenyezi Mungu anajua. Sio ajabu mno kwa mwanamke, miezi 10 sasa sijazaa, miezi 12, la, sio ajabu. Wa kullu shay'in indahu bimiqdar, na kila kitu mbele zake ni kwa kiasi maalum. Biqadrin wa haddin la yatajawazuhu, kwa kiasi maalum, kitu hakitapetuka kiasi hicho. Fayambaghi lilinsan alla yudabbira linafsihi shay'a wala yashtaghila bishay'in takafala bihi ghayruhu bal ya'tamidu ala man yudabbiru al-umur wa yufawwidu lahu ahwala wa yatruku al-awhama allati hajabat al-quluba an mutala'ati al-ghuyub. Mtu anatakiwa yeye amwachie Mwenyezi Mungu mambo yake yote, aache zile auham, fikira fikira ambazo zimezuia nyoyo na kutwali ghaib. Lazima urejee kwa Mola wako. Mambo yale yapitisha kwako unayajua wewe, basi mwachie yeye, sipate tabu. Mimi mbona leo na njaa, ndio alivyoandika Mungu, leo na njaa, mbona pata tabu mno hivyo? Bimiqdar, uwe hivi hivi ulivyo, ndio hivi hivi, uwe tajiri uwe maskini uwe vipi uwe vipi. Wa kullu shay'in indahu bimiqdar. Alimul ghaibi washahada, mwenye kujua yaliyo mbali na yaliyo hadhir. Ma ghaba wa ma shuhida, yaliyo mbali ya kesho na kesho kutwa, na hakuna anayejua. Ma tadri nafsun madha taksibu ghada, baada ya hivi sasa dakika 5 zijazo hujui itatokea nini kwako. Hakuna anayejua habari hiyo, lakini anayejua ni yeye, alimul ghaib wa shahada. Alkabiru, mkubwa, alazim, almutaali, mwenye kutukuka juu ya kila kitu, bilqahri, kwa kukitenza nguvu. Mungu wataka itakuwa hivi, hutaki itakuwa hivi. Biyain almutaali, Waduniha almutaal. Sawaun minkum, ni mamoja katika nyie, fi ilmihi taala, katika kujua kwake Mwenyezi Mungu, hali ya kuwa ametukuka. Man asarra alqaul wa man jahara bih, mwenye kuyaficha maneno na mwenye kuyadhihirisha. Ni mamoja wewe ukiwazungumza moyoni mwako tu Mungu anajua, na yale unayoyatamka Mungu anayajua. Waman huwa mustakhafin billayl, na ambaye yeye ni mwenye kujificha ficha ala khalqihi billayli, usiku, bidhalamihi, kwa giza lake. Tafuta kipori kidogo kichaka waingia, Mungu anakuona. Wasaribun bin nahar, na mwenye kudhihiri mchana. Kwa hivyo hakuna tofauti ya anayejificha usiku na huyu wa mchana, wote Mungu anawajua, anawaona. Dhahirun bidhahabihi fi sarbihi ay tariqihi bin nahar, lahu muaqibatun, ana mtu malaika wenye kufuatana, wanapishana kwa noba, kwa zamu. Mara hawa wanaondoka wanakuja wengine, na hawa watakuja tena saa nyingine. Muaqibatu malaika ta'taqibuhu min baini yadaihi wa min khalfihi, mbele yake nyuma yake. Min baini yadaihi qudamihi wa min khalfihi waraihi yahfadhunahu min amri llah, wanamlinda kwa amri ya Mwenyezi Mungu, wanamlinda na majini na wasiokuwa majini. Hiyo ni moja katika tafsiri za mahali hapo kwenye hiyo min. Yahfadhunahu, wanamlinda min amri llah, bi amrihi, kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Wanamlinda na kitu gani? Minal jinni wa ghairihim. Bair. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaum, hakika Mwenyezi Mungu habadilishi hali au neema iliyo kwa watu. La yaslubuhum ni'matahu, hawanyang'anyi watu neema yake, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wabadilishe hali iliyo katika nafsi zao. Min alhalati aljamila bilmaasiya, hali nzuri waibadilishe kwa maasiya. Mungu naye atabadilisha. Muda wa kuwa watu wana hali nzuri, Mungu haziondoshi neema zao, wakibadilika naye abadilika naye. Wa idha arada Allahu biqaumin su'a fala maradda lah, na akitaka Mwenyezi Mungu kwa watu adhabu, basi fala maradda lahu min almuaqibati wala ghairiha, hapana marudisho kwake kwa hao muaqibati wala kwa wengine. Maana kama Mungu amekutakia jambo, basi malaika hasaidii tena kitu. Huyo uliyepewa kulinde, ndio mara umekumbwa, mara umefanya hivi, mara una pepo gani, mara ruhani leo kaja juu kuangusha. Ni wa idha arada Allahu biqaumin su'an fala maradda lah. Dair.
Wama lahum min dunihi min wal, hawana watu kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye kuwahafidhi nayo. Wama lahum liman arada Allahu bihim su'a min dunihi ay ghairi llah min wal, min zaida yamna'uhu anhum. Dhahir. Walladhi yurikumul barqa khawfan wa tamaa, yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anawaonyesha umeme khaufa lilmusafirin, kwa kuwatia hofu wasafir, min asawaiqi na sawaiq, wa tamaa, na kuwatia tamaa lilmuqim, wakazi wa mji, watu walio mjini, fil matar, katika mvua. Hiyo umeme una hayo kwa wasafiri. Sekunguka radi hapa ikatuchoma. Watu wa mjini alhamdulillah, tukwenda shamba, mavuno tutapata kwa mvua hii. Wayunshiu sahaba thiqal, anaumba Mwenyezi Mungu mawingu athiqala bil matar, mazito, yani yenye kubeba mvua. Naomba mawingu ambayo yamebeba hiyo mvua. Wayusabbihu ar-ra'du bihamdi, anasabihi ra'd pamoja na kumsifu. Ay yaqul subhanallahi wa bihamdihi. Huwa malakun muwakkalun bisahabi yasuquhu, ra'di ni malaika mwenye kupewa mamlaka ya mawingu ayachunge. Basi yeye ile radi ile ni tasbihi yake. Hadha huwa almashhur baina almufassirin. Wa alayhi fama nasma'uhu wa sautu tasbihi almalaki almuwakkal bisahab. Fa idha sami'athu almalaika lajjat ma'ahu bitasbihi fa'indaha yanzilu almatar. Wa qila huwa sautu alala allati yadribu biha as-sahaba, ni ule ubati wake anao upigia yale mawingu, sauti yake ni sauti ya ile ala, kama ni ubati, kama ni fimbo, kama nini, anapiga mawingu kuyaweka sawa sawa, kuyapeleka huko atakako. Qila hivyo. Wal malaikatu min khifati, wanasabih malaika kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Wanasabih malaika kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Ursilu sawaiqa, hupeleka kuwa, Mwenyezi Mungu anapeleka kuwa. Wa hiya narun takhruju minas sahab, kuwa ni moto unatoka katika yale mawingu. Fa idha nazalat, moto ule ukishuka minas samaa, kutoka mbinguni, kutoka juu huko, farubbama taghusu fil bahri fataktulu lhitan, wenda ule moto ukazama katika bahari ukaondoka uwa samaki huko.
Fayusibu biha man yasha, hupata Mwenyezi Mungu kwa kuwa hizo anayemtaka. Fatuhriquhu, zikamuunguza mara moja. Sikia mtu kapigwa na radi huko, kafanyaje? Ni hayo. Nazala fi rajulin ba'atha ilayhi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam man yad'uhu. Hii aya hii ilishuka kwa mtu mmoja ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpelekea mtu akamlinganie kwenye Uislamu. Faqal, huyo mtu akasema, ma Rasulullah, ni nani huyo Rasulullah eh? Wa mallah, na huyo Allah ni nani? Ni kitu gani vile Allah? Ni kitu gani? Amin dhahabi, huyo Allah ni wa dhahabu huu? Am fidda, ni wa fedha? Am nuhas, ni wa shaba? Fanazalat bihi sa'iqa, ikamshukia kuwa moto huu. Fadhahabat biqihi fi ra'sihi, ukaondosha bebe la kichwa chake, ukaondosha bebe la kichwa chake. Wahum yujadilun, na hao makafir wanajadiliana, yukhasimuna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, wanakhasimiana na mtume sallallahu alaihi wasallam, fillah, kwa huyo Allah. Wa huwa shadidul mihal, Allah ni nguvu, ni mkubwa wa nguvu. Alquwa au al-akhdh, mihali manguvu au kushika, mashiko yake ni makubwa mno Mwenyezi Mungu. Lahu ta'ala da'watul haqqi, ana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tamko la haki, ay kalimatuhu, ulingano wa haki, tamko la haki. Wa hiya la ilaha illa Allah. Basi yeye ni la ilaha illa Allah. Bas watu waseme la ilaha illa Allah. Walladhina yad'una min duni, wale ambao wanawaabudu kinyume na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wahumul asnam, masanamu, la yastajibuna lahum bishay, hawawajibu wao kwa kitu chochote, mima yatlubunahu, katika wanavyovitaka. Wanayambia masanamu, twataka hivi, twataka hivi. Masanamu hayawezi kufanya hivyo vinavyotakwa na wao. Na wale ambao wanaabudu kinyume na Allah, la yastajibuna lahum bishay, hawa wajibu kwa kitu chochote katika wanavyovitaka, illa kabasiti kaffaihi ila almai, illa kama yule mwenye kunyoosha viganja vyake kuyanyooshea maji, liyablugha fahu, yapate kufika kwenye mdomo wake, wama huwa bibalighihi, na hayakuwa yenye kufika kwenye mdomo wake. Enda kisimani pale, maji njoo, maji njoo, maana yapande yatoke kule kukufuata wewe. Kweli yawa hivyo, kama uteremshi ndoo ukachota. Illa stijabatan kabasiti, ay kastijabati basiti kaffaihi ila alma ala shafiri albir, juu ya ukingo wa kisima, juu ya ukingo wa kisima. Yad'uhu, ayaita yale maji, liyablugha fahu birtifaihi min albiri ilayhi, yapate fika kwenye mdomo wake kwa kupanda yale maji kutoka kisimani mpaka kwake yeye. Yawa hivyo.
Fama huwa bibalighihi ay fahu tafsirun bi'tibari almahalli, kama alivyosema mwenye Jamal. Ay fahu tafsirun bi'tibari almahalli idh aldhamiru fi mahalli jar bilidafa wa fi mahalli nasbin min haythu innahu maf'ulun bismi alfa'ili. Hiyo ndio tawili yake. Abadan. Fakadhalika ma hum bimustajibina lahum, vivyo hivyo basi hayakuwa hayo masanamu ni yenye kuwajibu wao. Wama duaul kafirina illa fi lalal, hazikuwa ibada za makafiri kuwa kuyabudu masanamu ila ni katika kupotea bure, haina faida yoyote ibada hiyo. Au haqiqatu dua, au hakika ya dua. Dua hii dua, sanamu nataka mtoto, upati. Dhair. Wa amma duauhum lillahi falaysa bidha'i'in bal yastajibu lahum in sha'a fa in kana bi umuri dunya fadhahir wa in kana bil janna fayahdihim lil iman hadha huwa alladhi yajibu al-masiru ilayhi. Dhair. Kafiri aweza omba kuomba kuomba kumuomba Mungu. Je, kafiri akimuomba Mungu, je, Mungu awajibu akitaka? Ataka mwana, Mungu atampa. Mungu nitaka pepo mimi na huku nkafiri, Mungu atamuongoza aamini awe Muislamu. Na wangapi wametokea kuwa hivyo, wameomba hawakuomba, ni makadir, kullu shay'in indahu bimiqdar. Dhair. Walillahi yasjudu man fi samawati wal ardi, kwa Mwenyezi Mungu piki yake, yani kwa ajili ya Mungu tu vinasujudi vilivyo katika mbingu na katika ardhi, tawa kwa khiari kama vile muuminin, wa karha na kwa nguvu kama vile munafikina na wale walioshikishwa nguvu kusilimu kwa upanga, wadhilaluhum na vivuli vyao pia, bilghudwi wal asal, asubuhi na jioni. Dhahir. Qul man rabbus samawati wal ardi, hebu waulize ya Muhammad jamaa zako, ni nani bwana wa mbingu na ardhi? Wasipojibu, qulillah, sema wewe ni Allah ni rabbu samawati wal ardi, in lam yaquluhu la jawaba ghayruhu. Dhahir. Qul, waambie, afattakhadtum min dunihi awliyaa, basi hivi mwafanya kinyume cha yeye awliyaa, masanamu, asnaman taabudunaha, mnayaabudu, la yamlikuna lianfusihim, hayamiliki kujimilikia wao wenyewe masanamu, naf'an wala dharra, manfaa wala madhar, kunufaisha au kudhuru. Wataraktum malikahuma, mnamwacha mwenye kumiliki kunufaisha na kudhuru. Istifhamu tawbikh. Qul hal yastawi al-a'ma wal basir, Waambie, je, hivi wanalingana kipofu na anayeona? Alkafiru almumin, kafiri kipofu, mumin anayeona. Am hal tastawi dhulumatu wan nur, bali ni sawa giza na nuru, magiza ya ukafiri na nuru ya iman? La, si sawa. Am ja'alu lillahi shurakaa, bali wamemfanyia Mwenyezi Mungu washirika, wamemfanyia Mwenyezi Mungu washirika. Khalaqu ka khalqihi, eti wameumba nao kama kuumba kwa Mungu. Fatashabaha alkhalqu alaihim, vikatatiza viumbe juu yao, vya Mungu mvipi, vya